بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya sala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, khutuba yangu ya leo insha Allahu ta'ala nitakwenda kuzungumzia al-ihsanu ba'da Ramadhana, kufanya wema baada ya kumalizika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, shahru Ramadhana qad intaha, mwezi wa Ramadhani umekwisha malizika, mwezi wa Ramadhani umekwisha kuondoka. Wataamalu sur'ata mururihi, na muzingatie jinsi mwezi huo ulivyoondoka kwa haraka, na muzingatie ni jinsi gani mwezi huo ulivyokimbia na kutuaga na kutuacha katika ulimwengu huu. Wa hakadha huwa umru linsan, na hivi ndivyo ilivyo katika umri wa mwanadamu. Alladhi huwa kanzuhu alhaqiqiyu, umri ambao ndiyo akiba yake ya uhakika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, umri ambao ukiyafanya matendo yaliyokuwa mema, ukiyafanya matendo yaliyokuwa mazuri, kumbuka umejiwekea akiba yako ya kweli ambayo utakwenda kuipata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na umri ambao utakapoyafanya yale ambayo ni maovu, ukiyafanya yale ambayo ni machafu ya kumuudhi Allah jalla fi'ula, kumbuka vile vile utakwenda kuyapata machafu na maovu yako mbele ya Allah jalla fi'ula. Wa ra'su malihi, umri ndiyo kichwa cha mali ya mwanadamu katika ulimwengu huu. Wa inna tadyi'ahu fi daqaiqihi wa sa'atihi wa ayyamihi, na hakika pindi unapoupoteza umri wako, Katika zile dakika ulizopewa na Allah jalla fi'ula, katika yale masaa uliopewa na Allah jalla fi'ula, katika zile saa ambazo Allah jalla fi'ula amekujalia katika ulimwengu huu au katika dunia hii, la minal khusrani, hakika ni miongoni mwa khasara, alladhi yaqau fihi kathirun minan nas, hasara ambayo kwamba watu wengi wanaingia ndani yake. Wasadaqa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam indama qala, na hakika amesema kweli Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, pindi aliposema ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, neema mbili watu wengi wamekwenda kughafilika nazo, neema mbili watu wengi wamekwenda kujisahau nazo. Asihatu wal faragh, ni ile afya njema ambayo Allah jalla fi ula mimi na wewe ameweza kutujalia katika ulimwengu huu, na ule wakati ambao Allah jalla fi ula mimi na wewe ametujalia katika mgongo wa ardhi hii. Hizi ni neema mbili ambazo watu wengi wamekwenda kujisahau nazo, watu wengi wamekwenda kughafilika nazo. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 6412. Sheikh Albani kaisahihisha hadithi hii fi Sahihi al-Jami', utaipata kwa nambari 6778. Lidhalik, kwa ajili hiyo ndugu yangu katika imani, famina al-umuri al-muhimma, miongoni mwa mambo ambayo ni muhimu kwa huyu mwanadamu, allati yanbaghi an yaqifa ma'aha al-abdu, ambayo ni mambo anatakiwa asimame nayo huyu mwanadamu baada Ramadhan, baada ya kumalizika mwezi mtukufu wa Ramadhan, wasiyata nabii sallallahu alayhi wasallama, ni wasia wa Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye. Waqad awsahu shaban fil 20 min al-umr, na hakika wasia huo alimuhusia kijana mdogo ambaye ana umri wa miaka 20, wa huwa Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, naye ni Abdullah mtoto wa Umar, radhi za Mwenyezi Mungu zimuendee mtoto na baba yake. Alladhi qal, ambaye kwamba amesema Abdullah, akhadha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bimankibi, siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam aliweza kunishika bega langu, faqala, akasema, kun fi dunya kaannaka gharib, kijana wangu, kuwa katika huu ulimwengu, kuwa katika hii dunia kama kwamba wewe ni mgeni, au abiru sabil, au mfano wa yule ambaye mwenye kupita njia. Haya ni maneno Mtume sallallahu alayhi wasallam anamuhusia Abdillahi mtoto wa Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhuma, ya kwamba katika huu ulimwengu anatakiwa awe ni kama mfano wa mgeni au yule ambaye kwamba mwenye kupita njia. Hii inamaanisha ya kwamba mimi na wewe bado tuko safarini. Hakuna ambaye ataishi kwenye hii dunia milele. Hakuna ambaye ataishi kwenye dunia daima dawamu. Kila mmoja wakati wake ukifika, basi ataondoka, atakwenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio wakati mmoja Mtume sallallahu alayhi wasallam alitembelewa na masahaba zake, akiwepo Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhum. Wakati wamemtembelea Mtume sallallahu alayhi wasallam, walimpata Mtume amelala kwenye mkeka. Mtume sallallahu alayhi wasallam akainuka kwenye mkeka ule ikiwa umeacha athari katika mwili wake. Masahaba ridwanullahi alayhim wakasikitika, wakamwambia, ya Rasulallah, law ittakhadhna laka witaan, waonaje tungekutafutia matresi ambayo ni nzuri, godoro ambalo ni zuri. Ya Rasulallah, kwa nini unalala sehemu ambayo inayokuumiza? Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, madha ajabahum, aliwajibu nini masahaba zake? Faqala lahum, akasema kuwaambia, ma ana fi dunya illa karakibin, sikuwa mimi kwenye hii dunia isipokuwa ni kama mfano wa msafiri. Istadalla tahta shajara, Aliyepumzika chini ya kivuli cha mti, thumma raha watarakaha, kisha akaondoka akakiacha kivuli cha mti. Mimi na wewe, mfano wa dunia yetu ni kile kivuli cha mti ambacho Mtume sallallahu alayhi wasallam anatupigia mfano ndani yake ya kwamba wakati wetu unapofika, mimi na wewe hatuna budi tutaondoka katika mgongo wa ardhi, tutaondoka katika hii dunia. Hata kama uwe na mali kiasi gani, hata uwe na cheo kiasi gani, hata uwe na uwezo kiasi gani, maadamu safari yako ya kuondoka duniani imefika, lazima mimi na wewe tutaondoka kwenye ardhi hii. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia huyu kijana wa Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, kun fi dunya kaannaka gharib, kuwa katika hii dunia kama we mfano ni mgeni tu, au abiru sabil, au mwenye kuvuka au na kupita njia. Wa kana Ibn Umar yaqul, na alikuwa Abdullah mtoto wa Umar ana maneno yake akiyasema, idha amsaita fala tantadhiri sabaha, unapoingiliwa na jioni usiwe na imani na matumaini ya kwamba asubuhi utaipata. Maana watu wengi unaweza kuwakuta wanamkosea Allah jalla fi ula, kisha baadaye anakuambia saatubu ila Allah, nitatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama mfano ana mkataba na Allah jalla fi ula ya kwamba Allah atamuachia muasi yeye, kisha ampe wakati wa kuweza kutubia kiumbe kile. La, mimi na wewe tunapoingiliwa na jioni tusiwe na imani ya kwamba asubuhi tutakutana nayo. Wa idha asbahta fala tantadhiri almasa, na unapoingiliwa na asubuhi usiwe na imani ya kwamba jioni itakukuta. Wakati wowote mauti yapo karibu na wewe kuliko maisha uliyokuwa nayo. Wa khudh min sihatika limaradik, na ifanye afya yako kama mfano ndiyo maradhi yako. Leo angalia mwanadamu anapokuwa ni mgonjwa, yupo karibu na Allah jalla fi'ula, ulimi haukauki saa zote, yadhkuru Allah jalla fi'ula, anamtaja Allah jalla fi'ula. Limadha hadha kullah, kwa nini yote haya? Ni kwa sababu anajua ya kwamba anytime, ai waktin, ya kwamba huenda malakul mauti akanitembelea. Ndiyo maana anamkumbuka Allah jalla fi'ula. Ili uweze kukumbuka kumtaja Allah na kuyafanya yale mema, mimi na wewe afya zetu tunatakiwa tuzione ni kama mfano wa maradhi yetu. Wa min hayatika limautik, na uchukulie uhai wako kama ndio umeondoka duniani. Chukulia maisha yako ya duniani ndiyo kama uko safarini unakwenda kwa Allah jalla fi'ula. Angalia leo watu wanavyopata shida wakati wakiwa kwenye kilevi cha mauti, wakiwa wako kwenye sakarati maut, watu ambao kwamba wamemzunguka wanajaribu kumuhoji na kumuuliza, na katika kumuonea huruma wanajaribu kumfikiria ni daktari gani ambaye watamtafuta ili aweze kuokoa maisha ya mpendwa wao. Lakini yule ambaye yupo pale amelala, anawaangalia, tayari ashaona hii ni safari, natakiwa niondoke. Wallahi, anayakumbuka machafu yake, anayakumbuka maovu yake, anaona ya kwamba anaweza kumuomba Allah jalla fi ula angalau amcheleweshe wakati mdogo tu aweze kurudi na kutubia kwa Allah jalla fi ula. Lakini wakati huo uko wapi? Ulipewa miaka 80, ulipewa miaka 90, ulipewa miaka 100, haukumjua Allah jalla fi ula. Je, ukipewa dakika chache utamkumbuka Allah jalla fi ula? Kwa hiyo mimi na wewe tunatakiwa uhai wetu tuone kama ndiyo kifo chetu. Maneno haya kayapokea Al-Bukhari kwa nambari 6416. Sheikh Albani kayasahihisha fi Sahih al-Jami, utapata kwa nambari 4579. Waqala shair, amesema mshairi mmoja, alwaqtu aghla min alyaquti wadhahabi, huu wakati ambao mimi na wewe twaupoteza, huu wakati ambao mimi na wewe tunamuasi Allah jalla fi ula, wallahi una thamani zaidi kushinda dhahabu na kushinda yale madini ambayo ni ya thamani yanapatikaniwa baina ya bahari mbili, bahari ya maji tamu na bahari ya maji chumvi.
Chini kuna yale madini ambayo kwamba ni ya thamani. Wallahi, wakati wako una thamani zaidi kushinda vitu hivi, ndugu yangu katika imani. Kwa nini nakwambia hivyo? Leo miliki dhahabu mlima mzima, leo miliki yakuti kontena nzima, lakini Allah jalla fi ula anapokupokonya umri na wakati, utakwenda kuvitumia wapi vitu kama hivyo? Ndiyo maana wakati una thamani kuliko dhahabu na yakuti. Wa nahnu nakhsaruhu fi llahwi wallaibi, na sisi tunaupoteza huo wakati kwa kupitia mambo ya kipuuzi na mambo ya michezo mbalimbali. Wasaufa nusalu anhu inda khaliqina, na hakika tutakwenda kuulizwa kutokamana na huu wakati mbele ya Allah jalla fi ula. Thumma latusalunna yawmaidhin anin naim, kisha mtakwenda kuulizwa siku ya Kiyama kutokamana na neema ambayo Allah jalla fi ula amewapa. Na miongoni mwa neema ni nini? Ni ule wakati ambao Allah jalla fi ula mimi na wewe ametupa. Yauma alhisabi bidhalika almawqifi nashibi. Siku gani hiyo? Allah atakwenda kutuuliza siku ya hisabu, siku ya kisimamo ambacho ni kizito. Yauma yaqumu nnas lirabbil alamin, watu wamesimama mbele ya Allah mlezi wa viumbe vyote. Allah anakwenda kutuuliza juu ya neema hizi ambazo ametupa. Waqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na amesema mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, ightanim khamsan qabla khamsin, faidika na mambo matano kabla mambo matano hayajakukuta. Kuna mambo matano mimi na wewe tunatakiwa tufaidike nayo, tuyafanyie kazi, tupate faida ndani yake kabla hatujakutwa na hayo mengine ambayo ni matano. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, shababaka qabla haramik, jambo la kwanza ni ujana wako kabla ya kuzeeka kwako. Huu ujana ambao mimi na wewe Allah ametupa ni ujana ambao una thamani zaidi kwetu sisi. Tunatakiwa ujana tuutumie kwa kumjua Allah jalla fi ula. Lakini leo maal asafi shadid, vijana wengi wanaona ule ujana wautumie katika kumuasi Allah jalla fi ula, kisha akiwa na imani na matumaini ya kwamba nitakapozeeka, umri utakapokwenda, nitarudi kwa Allah jalla fi ula kwa ajili ya kulia kwake, kwa ajili ya kumwomba yeye. Akhil mu'min, ndugu yangu mu'min, ni vijana wangapi wamekufa wamewaacha wazee? Tusiwe na fikra ya kwamba eti ukiwa mzee ndio utakwenda mbele ya Allah, ukiwa kijana hauwezi kufa. Hizi ni fikra potofu na mbovu ambazo tupo nazo. Kwa hiyo utumie ujana wako kabla ya uzee haujakukuta. Wasihataka kabla sakamik, na itumie afya yako kabla haujapatwa na maradhi. Nenda hospitali ukaangalie watu wanavyolia, wanavyotamani, angalau na wao wanarudi kwenye afya njema ili wamwabudu Allah jalla fi ula. Lakini wallah wanashindwa kusimama mpaka wanafikwa na safari yao ya kifo. Mimi na wewe Allah ametupa afya, tunaichezea. Hatutoki magesti kwa zinaa, hatuachi kula riba, hatuachi kudhulumu, hatuachi kuua, tukitegemea ya kwamba ipo siku tutatubia kwa Allah jalla fi ula. Wa ghinaka qabla faqrik, utumie utajiri wako kabla haujakuwa fukara na masikini. Leo Allah jalla fi ula amekujalia uwezo, amekujalia mali, fanya biashara na Allah subhanahu wa ta'ala. Mali aliyokupa Allah jalla fi ula ifanyie biashara baina yako wewe na Allah. Wakati ule waondoka ulimwenguni, watu wanalia, wewe unafurahi na kucheka, unaonyeshwa mahala gani unapokwenda, kwenye raudhatin min riyadhil janna, bustani miongoni mwa bustani za peponi. Utajiri wako ufanyie mambo ya kheri kabla Allah hajakupokonya hiyo mali. Wala usijione una mali hauwezi kuwa fukara. Kuna wangapi ambao leo mifano ipo hai, walikuwa na uwezo, walikuwa na majumba, walikuwa na magari, walikuwa na mashamba, lakini leo wako wapi?
Wallahi wanatembea kwa miguu, mtu hata baskeli hana. Hii yote ni masala ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa faraghaka qabla shughlik, itumie nafasi yako kabla haujashughulishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwani ikifika wakati ushughulishwe na Allah utaitamani hii nafasi ambayo leo mimi na wewe twaipoteza. Wa hayataka qabla mautik, tumia uhai wako kabla ya kifo chako. Usikae unamuasi Allah jalla fi'ula mpaka unajisahau, malakul mauti ndio huyo anakupitia pale, unamuomba Allah jalla fi'ula, laula akhartani ila ajalin qarib. Allahu akbar. Unamwambia Allah, laiti wanipa angalau nafasi chache, muda mfupi. Lengo ni nini? Ili nitoe sadaka, ili nitoe zaka, ili nikahiji, ili nijenge misikiti, ili nisaidie mayatima na wajane. Hapana, hakuna. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya kwamba haicheleweshi nafsi ya kiumbe chake ikiwa ajali na safari yake imefika ya kuondoka. Wapenzi katika imani, hadithi hii ni sahihi, kaipokea Al-Hakim kwa nambari 7446. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahih al-Jami, utaipata kwa nambari 1077. Fattaqullaha ibadallah, mcheni Mwenyezi Mungu waja wa Mwenyezi Mungu. Wa ahsinu ba'da Ramadhana, fanyeni wema baada ya kumalizika mwezi wa Ramadhan. Bil a'mali saliha, kwa kuyatenda matendo yaliyokuwa mema. Fa inna umra al-insan, hakika ya umri wa mwanadamu, la qimata lahu, hauna thamani kwake yeye, hauna faida kwake yeye, illa bil a'mali saliha, isipokuwa kwa kupitia matendo yaliyokuwa mema. Ana Abi Bakra radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Bakra radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, anna rajulan qal, hakika ya mtu mmoja alisema, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, ayu nnasi khair, ni watu gani waliokuwa waheri, watu gani waliokuwa bora? Qala, mtume akasema, man tala umruhu, ni yule ambaye umri wake utakuwa mrefu, ni yule ambaye atapewa miaka mingi na Allah jalla fi'ula, wa hasuna amaluhu, na amali zake zikawa njema na nzuri. Huu ndio umri ambao ni mzuri kwangu mimi na wewe. Ukipewa miaka 100, kuna watu wanakwenda mpaka 120. Hii ni bonus. Umati Muhammad ni miaka 63 tu. Allah jalla fi'ula akikupa 70 kakupa bonus, Sheikh. Akikupa 80 kakupa bonus. Lakini leo maal asafi shadid, natoa mfano mdogo leo, kuna vizee vya miaka 80, kuna vizee vya miaka 90 bado vinazini, Sheikh. Kuna vizee vya miaka hiyo bado vinakula mugokaa na jaba umu. Huo ndio ukweli. Meno hawana, wanapondewa pondewa, Sheikh, wanafyonza fyonza. Shekhe wewe unaenda wapi? Mzee mgongo ushakupinda. Kwa nini usilie kwa Allah? Ukifa uondoke vizuri mbele ya Allah. Bado Allah akakupa bonus ya umri, lakini unamuasi Allah jalla fi ula. Kwa hiyo umri mzuri ni ule ambao ni mrefu, lakini wa kutenda matendo mazuri. Qala, kisha huyu sahaba akasema, fa ayu nnasi sharrun, na ni watu gani ambao ni waovu, watu ambao ni washari? Qala, mtume akasema, man tala umruhu, ni yule ambaye umri wake utakuwa mrefu, wasaa amaluhu, na amali yake ikawa chafu, na amali yake ikawa mbovu. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea At-Tirmidhi kwa nambari 2330. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahih al-Jami, utaipata kwa nambari 3296. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, fil hadith, katika hadith dalilun, kuna dalili anna mujarrada tuli al-umri laysa khairan lil-insani illa idha ahsana amalahu. Mujarradi wa kupewa umri mrefu na Allah haimaanishi ya kwamba eti huo umri una kheri kwako wewe.
Ukaona ya kwamba Allah akakupa miaka 100 ukasema wallahi Mwenyezi Mungu anipenda Sheikh. Haina maana Allah kukupa umri mrefu ya kwamba Allah jalla fi'ula anakupenda. Li'annahu ahyanan, kwa sababu wakati mwingine yakunu tulul umur, unakuwa ule umri mrefu sharran lilinsan, ni shari kwa huyu mwanadamu, wa dararan alayhi, na kuna madhara juu yake. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, wala yahsabanna alladhina kafaru, na wala wasidhani wala wasifikirie wale ambao kwamba waliokufuru na kumpinga Allah jalla fi ula, annama numli lahum khairun lianfusihim, ya kwamba tunawapa kheri katika nafsi zao, kwamba eti Allah kakupa umri mrefu, ya kwamba eti Allah amekupa kheri. Ya kwamba Allah amekupa mali ukaona Allah amekupa kheri. Hapana, innama numli lahum, hakika si vinginevyo tunawapa vitu kama hivyo, liyazdadu ithma, lengo wazidi kufanya dhambi, wala hum adhabu muhin, na siku ya kiyama wakapate adhabu yenye kuwafanya wawe madhalili na wanyonge. Hii ni Suratu Ala Imran aya 178. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, kad allamana Ramadhanu, hakika imetufundisha hii Ramadhan aljuda walbirra walihsan, jambo la kutoa kwa wingi na jambo la kufanya wema na jambo la kufanya ihsan. Ramadhani ndiyo ambayo imetufundisha vitu vyote. Fahadha mutasaddiqun bimali, ndani ya Ramadhan kuna yule ambaye alikuwa akitoa sadaka kwa kupitia mali yake. Wa akharu mufattirun li ikhwani, na mwingine anaamua kuwafuturisha ndugu zake. Hiyo ni ndani ya mwezi wa Ramadhani. Wala mtu asukumwi, wala mtu halazimishwi. Yeye imefika wakati wa maghrib, anasali maghrib. Baada ya kumaliza maghrib, anashika watu wake, anawaambia twendeni kwangu mkafuturu. Ramadhani ndiyo ambayo imetufundisha ihsan na wema kama huu. Fahal nadau tilka sifati alaliya, je, tutakwenda kuziacha hizi sifa ambazo ni za juu, wal akhlaqi alhamidati, na hizi tabia ambazo ni njema, baada Ramadhan, baada ya Ramadhan tutakwenda kuyaacha yote haya? Hebu jiulize swali, tangu Ramadhani imemalizika, wewe ambaye ulizoea kuwachukua watu kwenda kuwafuturisha, uliwahi kumchukua ndugu yako Muislamu baada ya sita kumalizika, au watu wakiwa ndani ya sita, ukamshika mkono ukamwambia twende tukafuturu pamoja? Mara nyingi wema huu na ihsani hii inabaki ndani ya mwezi wa Ramadhani. Wakati Ramadhani ni madrasa, wakati Ramadhani ni chuo, inatakiwa imbadilishe kila Muislamu. Haya yaendelee baada ya Ramadhani, lakini tunakuwa ni wale Waislamu wa Ramadhani. Ramadhani ikimalizika, kila kitu kimefanya nini? Kimekwisha. Haya ndio matatizo ya Waislamu wa leo. Wa nahnu nara hala ikhwanina almuhtajina fi kulli makan, wakati tunaona hali za ndugu zetu wanahitaji kila sehemu. Wallahi leo kuna jirani yako anaweza kukaa siku nzima akala siku moja tu. Je, unajua jirani yako analala vipi? Je, unajua jirani yako anakula nini? Leo kuna mtoto wa jirani yako, shule hizi zimefungwa, anafikiria zikifunguliwa kuna fizi mrundo anadaiwa, wapi atakwenda kutoa? Wewe unazo mpaka wazichezea, wala humfikirii Muislamu mwenzako. Wewe uko wapi na Ramadhani? Ramadhani imekubadilisha nini? Ramadhani imekubadilisha kitu gani? Leo unakula pilau yako, Unakula biriani yako mpaka inabaki, wanao wanachukua wanaweka kwenye dustbin. Jirani yako anaangalia, asubuhi chai hajakunywa, inna lillah, mchana hajakula, wewe unakichukua chakula kizuri unakitia ndani ya dustbin. Hivi ndivyo Ramadhani ilivyotufundisha. Je, Ramadhani imekwisha na haya mambo ya kheri pia yamekwisha? Wallahu yaqul, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wama anfaqtum min shay'in, na hakuna chochote ambacho Muislamu ataweza kukitoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, fahuwa yukhlifuhu, Allah anakikuza, Allah anakitia baraka, Allah anakiongeza kile. Kama mfano wa wale malaika ambao kila siku inachomoza jua wanakuja ndani ya ulimwengu huu. Mmoja anasema nini? Allahumma a'ti munfiqan khalafa, ewe Mwenyezi Mungu mpe yule mwenye kupenda kutoa sadaka, yule mwenye kupenda kusaidia mayatima, mwenye kupenda kuwasaidia wajane, muongezee baraka na mali yake uiongeze. Huyu ni malaika Sheikh, na wanaoitikia amin ni malaika. Hiyo inakwenda mbele ya Allah jalla fi'ula. Anjo kwa wewe bakhili, unakula jirani yako analala njaa. Malaika wa pili anasema nini? Allahumma a'ti mumsikan talafa, ewe Mwenyezi Mungu mpe yule mwenye kufanya ubakhili na choyo uharibifu wa mali yake. Ndiyo pale mtu anakuwa ni milionea, mara watu wanakuja kumkuta amekuwa fukara. Kwa nini? Ni kwa sababu ya kwenda kinyume na mipango ya Allah jalla fi'ula. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia yule mwenye kutoa, basi Allah jalla fi'ula anamuongezea katika kile alichokitoa. Wa huwa khairur raziqin, na yeye ndiye mbora kwa wale wenye kutoa riziki ambaye ni Allah jalla fi'ula. Kaangalie suratu Saba aya nambari 39. Fajaza Allahu khairan kulla man qaddama wa anfaqa wa aana, Allah amlipe kheri kila yule ambaye ndani ya Ramadhan alifanya mambo mazuri, aliweza kuwasaidia watu. Allahumma wa a'ti munfiqan khalafa. Ikhwata al-iman, namaliza khutba yangu. Intihau Ramadhan, kumalizika kwa Ramadhan, yambaghi, inampasa an yakuna darsan lishababina, iwe ni somo kwa vijana wetu hawa, wafatayatina, na hawa wasichana wetu, bi an yantahu an kulli anwa'i alfisq, waachane na kila aina ya uchafu na uovu. Hii Ramadhan iwe ni fursa na nafasi kwa kila kijana na kwa kila msichana kwenda kuyaacha yale ambayo kwamba ni machafu. Wa an yaakhudhu amra rabbihim, na wafanyie kazi amri ya Mola wao mlezi, bijiddin wa taqwa, kwa kujitahidi na kwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, laqad sahirat masajiduna fi Ramadhan, hakika imekesha misikiti yetu ndani ya mwezi wa Ramadhan, bisalatin wa duain wa dhikrin wa qiraati Quran. Misikiti ilikesha, watu wanasali, watu wanaomba dua mbalimbali, watu wanaleta dhikri, watu wanasoma Quran. Farihna bi ikhwanin lana, tulifurahi kwa wale ndugu zetu ambao kwamba kanu yatakhallafuna an jamaatina, ambao walikuwa hatuwaoni kwenye sala ya jamaa. Kunna narahum maana, tulikuwa tukiwaona pamoja nasi, rukaan sujada, wakisujudu pamoja na sisi, wakiswali pamoja na sisi. Fahal yatrukuna salata ba'da Ramadhan, je, wataiacha sala baada ya Ramadhan? Wengi alikuwa hawasali kabla ya Ramadhan. Ramadhani ilipoingia wala mtu hasukumi Sheikh, hayya ala salah, hayya ala alfalah. Wamuona anatoka bezi au maskani mdogo mdogo anaenda zake msikitini. Shekhe wapi shekhe? Ah, siwajua ndugu yangu shekhe, mwezi wa neema, mwezi wa baraka, mwezi wa mafanikio shekhe, lazima tutafute thawabu. Yeye mwenyewe shekhe asukumwe, anakuja msikitini shekhe, mpaka ile swala ambayo ni ngumu ya alfajiri na swala ya isha ambayo ni alama kwa wanafiki ambao hawataki kuswali, unamkuta maji baridi shekhe, anatawadha shekhe. Yule yule ambaye kabla ya Ramadhani alikuwa haswali, wamkuta yuko sehemu ya kutawadhia shekhe.
Anatawadha shekhe. Lakini mbona baada ya Ramadhani imemalizika hatumuoni huyo mtu? Mbona Ramadhani imemalizika msikiti ameuhama? Msikiti ameufanya kama kituo cha polisi. Kwa nini? Ni kwa sababu Ramadhani haikuwa sababu ya kumbadilisha yale maovu yake. Ni kwa sababu Ramadhani Mungu wake anapatikana humo ndani. Baada ya Ramadhani kumalizika Mungu hayuko. Na ndio maana karudi katika kufanya nini? Kuacha sala, karudi kunywa pombe, karudi kula riba, karudi kuzini, kwa sababu Mungu wake alikuwa Ramadhani. Wameshaagana mpaka Ramadhani nyingine ndo akutane na Mungu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Fahal yatrukuna kulla shay'in ba'da Ramadhan? Je, wataacha kila kitu baada ya kumalizika Ramadhan? Wapenzi katika imani, wema unatakiwa ufanyike hata baada ya Ramadhani kumalizika. Na ninapotaja wema, ina maana nimekusanya vitu vingi sana. Leo ukiswali unajifanyia wema mwenyewe. Kwa sababu gani? Lau watu wote katika hii dunia watamuasi Allah jalla fi ula, wasimuabudu Allah jalla fi ula, katika ufalme wake twapunguza kitu? Hakuna. Hasara itakuwa ni kwa kina nani? Ni sisi wanadamu. Na lau sisi wanadamu, ulimwengu mzima, dunia nzima, tukaamua kumwabudu yeye, kusiwe na mtu mmoja wa kumwasi Allah jalla fi ula, kwenye ufalme wake twamuongezea kitu? Hakuna. Shida ni sisi wanadamu. Kwa hiyo unaposwali wajifanyia wema mwenyewe, unapotoa sadaka unajifanyia wema mwenyewe, unapotoa zaka unajifanyia wema mwenyewe, unapoangalia familia yako kwa uzuri unajifanyia wema mwenyewe, sio mtu mwingine. Naihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu, tuyafanyieni kazi haya ambayo niliyoyazungumza, kwani kwa kuyafanyia kazi ndiyo kufaulu hapa duniani na kesho akhira. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sairi sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wansur juyushaka al-muslimin. Aqim as-salah.